Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba kanda hii itawapata mkiwa buheri wa afya. Sogea karibu niweze kuwasogezea habari motomoto ambazo zimeweza kutolewa hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tume ya kura za maoni hapa nchini ambayo inafahamika kama TIFA imeweza kutoa kura za maoni kuhusu utendakazi wa mawaziri wa Bwana William Samoei Arap Ruto, kazi ambayo mawaziri hawa wameweza kuwafanyia Wakenya hapa nchini. Na nilipoweza kuangalia kwenye ile orodha ya kura ambazo wameweza kutoa, by the way, jinsi ambavyo kila waziri ameweza kupata scorecard yake, kuna kitu ambacho kimeweza kunishangaza. Bwana Davis Chirchir ambaye anasimamia masuala na petroli hapa nchini, yule ambaye anatuongezea mafuta, yule ambaye ulisikia wakati fulani alisema kwamba mafuta yatafika shilingi 300, huyu ambaye amekuwa akitukatia nguvu za umeme hapa nchini, huyu ambaye alienda Bomet akapigiwa kelele na ndugu zetu dada zetu wa Kalenjin, ameweza kupata 19, yani yeye ndio the worst performing CS, ishara kwamba yeye ndiye alifuta mkia, hafanyi kazi. Na nielewe mtazamaji wangu, akafuatwa na Aisha Jumwa. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya mpaka Davis Chirchir kuweza kupata asilimia hii 19 ambayo imeweza kumpea mgongoni na tume hii ya kura za maoni ambayo inafahamika kama TIFA? Na unajua cha kushangaza, Bwana Davis Chirchir was among of those people who are being awarded by President William Samoei Ruto during Jamhuri Day celebrations at State House. Yeye aliweza kuingia kwenye ile orodha ya mawaziri ambao ni wachapakazi ambao waliweza kupea honorary, ambapo niliweza kuona mtu kama Moses Kuria akiwa analalamika mbona yeye hakuweza kuwa selected. Mtu kama Davis Chirchir mwenye amewaangamiza Wakenya hapa nchini kwa kuweza kuwakatia nguvu za umeme, kwa kuweza kuongezea mafuta, yeye akaweza kuongezwa kwa ile orodha kuweza kupewa honorary. Karibu nikupashe mengi tena zaidi. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription kwa sababu mambo ni mengi hapa. Ukishapiga subscription, tafadhali like video, alafu uweze kuishia kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo, waweze kupata hizi ambazo ni habari motomoto ambazo zimeweza kutoka hapa nchini. Kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yangu kwamba utaweza kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Na niona mtazamaji wangu jinsi ambavyo unaona hapo, chapisho hili likaweza kutolewa tarehe 13 likatuambia kwamba Energy and Petroleum CS Davis Chirchir ranked worst performing cabinet secretary with a score of 19% TIFA Research. Bwana Davis Chirchir ambaye ni waziri wa kawi pamoja na mafuta hapa nchini ameweza kupewa asilimia 19 mgongoni kama waziri ambaye ni utendakazi wake ni mbovu kabisa hapa nchini kulingana na kura ambazo zimeweza kutolewa na TIFA, tume ya ukusanyaji wa maoni. Je, umeweza kuridhika na hii asilimia ambayo Bwana Davis Chirchir ameweza kupewa mgongoni, ama wewe unaona kwamba Davis Chirchir alikuwa anafaa kupewa hata asilimia 1? Ama wewe unaonaje? Alikuwa anapaswa kupewa asilimia ngapi? Davis Chirchir alikuwa anapaswa kupewa asilimia ngapi? Kwa sababu mimi sijaona kazi ambayo ameweza kufanya ambayo itaweza kumfanya apewe asilimia 19. Kama ni nguvu za umeme tumekuwa tukishuhudia hapa nchini blackout. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukukuwa tunashuhudia haya. Na cha kushangaza, unajua Davis Chirchir si mgeni kwenye hii wizara ya Petroleum, Mining, Petroleum and Energy. Hapana. Bwana Chirchir mnamo mwaka 2013, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuunda serikali kwa round 1, Waliweza kumteua katika hii wizara, lakini kutokana na kwamba pesa ziliweza kupotea na utendakazi wake hukuwa mzuri, akafutwa ile kazi. But William Samoei Ruto akamrejesha. Unanielewa? William Samoei Ruto akamrejesha. Sasa nashangaa baada ya bwana William Samoei Ruto kuweza kumrejesha katika ile wizara, ana expect nini iweze kutendeka? Kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kumfuta kazi kwa sababu afanye kazi vizuri, pesa zilikuwa zinapotea. Na sasa hivi ana expect mabadiliko yaweze kuletwa. Mabadiliko yatakuja. Sikiliza, Davis Chirchir and Aisha Jumwa trail all CS as worst performing according to TIFA research. Unanielewa? Sikiliza. Energy Cabinet Secretary Davis Chirchir has been ranked the worst performing CS in President William Samoei Ruto's Cabinet Secretaries. A report released by TIFA on Wednesday, date 13th, indicated that Chirchir, who has been struggling to contain outage over hiked fuel prices and power outages, scored 19% with his gender counterpart Aisha Jumwa scoring 23. National Treasury CS Njuguna was ranked the third worst performing at 24%, tying with his Water and the Lands Ministry counterpart Zakaria Njeru and Lands CS Alice Wahome. Unasikia mtazamaji wangu? Umeweza kusikia sasa hey, mtu mwenye anaitwa sasa ni Davis Chirchir. Yeye anakaa vipi? Anajisikia kivipi kipindi ambapo uchunguzi umeweza kutolewa kwamba yeye ndio the worst performing CS? Badala ya kuweza kuwafanyia Wakenya kazi, yeye amerelax tu. Davis Chirchir, hawa ndio wale ambao waliweza kupora pesa na bwana Njuguna Ndung'u, kisha wakaweza kusponsor ule mama Ann Njeri Njoroge aweze kununua mafuta ya 19 was it 17 billion. By the way, ile kesi ya mama Ann Njeri Njoroge ilienda wapi? Baada ya Raila Odinga kuweza kufichua serikali kwamba pesa ziliweza kuibwa kutoka kwa serikali na wakaweza kupea Ann Njeri aweze kuleta yale mafuta, alafu waanze kuwekelea Uhuru Kenyatta maneno. Ile kesi ilienda wapi? Ile kesi ilienda wapi? Ndio nakwambia serikali ambayo iko mamlakani ni ya majambazi. Hata hii 19 ambayo bwana Davis Chirchir ameweza kupewa, by the way walimsaidia. Hii walimsaidia. Alikuwa anapaswa kuweza kupata hata 0.1. Alafu Njuguna Ndung'u akawa watatu kutoka chini, yani bottom up. By the way, hii ni serikali ya bottom up. Ha? Ni serikali ya bottom up. Ukiona Davis Chirchir bottom up. Aisha Jumwa, by the way, Aisha Jumwa anafanya kazi gani? Nasikia eti kwamba anashikilia wizara ambayo inaitwa Gender and what? Ha? Kazi yake ni gani by the way? Sijaimuona akitembea kufanya kazi. Kuna watu ambao waliweza kuchaguliwa wako tu kwa ofisi wanapokea mishahara bila kufanya kazi. Kama huyu Aisha Jumwa. Hata hii 23 naye ameweza kusaidiwa. Njuguna Ndung'u ranked the third worst performing with 24%. Huyu Njuguna badala ya kufanya kazi aweze kustabilize shilingi ya Kenya, kazi yake ni kuendelea kulaumu Uhuru Kenyatta kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuiba pesa akachukua sijui kuelekea Malaysia. Yeye ndiye ameweza kufanya shilingi ya Kenya inazidi kudorora. Hata hii 24 waliweza kumsaidia. Lakini macho yetu yako kwa Davis Chirchir. Wangekuwa wanapaswa kushikilia hapa chini na mtu ambaye anaitwa Kipchumba Murkomen, kwa sababu hawa ndio unakuta kwamba wizara zao zimekuwa zikikumbwa na matatizo na hawapeani majibu ambayo yanahitajika. Kipindi ambapo wanaulizwa waweze kupeana majibu, wanasingizia kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kufanya hayo mambo. Na nielewe mtazamaji wangu, according to the TIFA, the rationing were based on the public awareness of the individuals, CS, and the trust that they will deliver their mandate and effectively communicate the operations of their ministries. Unasikia hii tume ya maoni ya TIFA wanatuambia kwamba kura zao waliweza kuzichukua Kulingana na jinsi ambavyo hawa mawaziri wanajua jinsi ya kuchapa kazi yao. Na nielewa? Kulingana na jinsi ambavyo hawa mawaziri wanajua kuchapa kazi yao. Kwa hivyo mtu mwenye anaitwa Davis Chirchir hajui chochote kuhusiana na ministry yake. Ni kulingana na Tifa. Na vile vile wakaweza kutuambia kwamba ile trust ambayo Wakenya wako nayo kuelekea kwa hawa mawaziri ndio iliweza kuwafanya wao kuweza kufanya nini? Kuweza kuwagauge katika kuweza kuwapea hii scorecard yao. So kumaanisha Bwana Davis Chirchir hata ile kelele ambayo aliweza kupigiwa upande wa Bomet ilikuwa ni ukweli. Kwa hivyo hapa nje watu wanazungumza Davis Chirchir vibaya, hafanyi kazi vizuri. And by the way, nimeweza kusikia Davis Chirchir anataka kuleta mfumo ambapo tutakuwa tunapimiwa stima. Kama wanafungua stima usiku ama wanafungua stima mchana, ikifika saa 3 ya usiku wanazima, ikifika saa 12 ya asubuhi wanafungua. Nimeweza kuona kitu kama hicho, wanataka kutuchukua ule mfano ama ule mfumo ambao South Africa wanatumia. Unanielewa mtazamaji wangu? Kenyans were also concerned with the CS commitment to addressing issues facing them, actively strengthening operations in their ministries, as well as honesty in revealing crisis bedeviling their dockets. Unasikia mtazamaji wangu, Wakenya vile vile kipindi ambapo walikuwa wanapiga kura zao za maoni kuelekea kwa hii tume ya TIFA, waliweza kutuambia kwamba kitu ambacho kiliweza kufanya wao kuweza kupiga kura vizuri ni ile honesty, ule ukweli ambao unakuta kwamba waziri ako nao kulingana na wizara yake. And by the way, mimi na agree kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Davis Chirchir kushikilia kwake mkia ni ukora mwingi ako nao. Ni ukora mwingi ako nao. Angalia ukora kama huu ambao alikuwa anatutolea hapa juzi, eti ile 17 billion dosa ya mafuta eti ilikuwa ni Uhuru Kenyatta ameleta, ili hali Bwana Davis Chirchir pamoja na Njuguna Ndung'u wao ndio walienda waka withdraw pesa wakanunua yale mafuta wakuje kusingizia Uhuru Kenyatta. So mpaka Wakenya wakaweza kujua hili. Kipindi ambapo wameweza kujua hili, kura zake Davis Chirchir zimekuwa kidogo, ishara kwamba serikali ambayo iko mamlakani kuna watu ambao wanafaa kufutwa kazi kama Davis Chirchir, Aisha Jumwa, Njuguna Ndung'u, Zakaria nani Njeru pamoja na wengine wanafaa kufutwa kazi kwa sababu kulingana na haya maoni ya tume ya TIFA hawafanyi kazi vizuri. Interior CS Kithure Kindiki emerged as the best performing in the cabinet with 65% approval ration, with 65% approval rationing, followed by Prime Cabinet Musalia Mudavadi 62%, Education CS Machogu 58%, Transport Kipchumba Murkomen number 4 with 57%, and Health CS Susan Nakhumicha 57%. Hapa kwa Machogu kuna tazwishi hapa kidogo. Kwa Machogu haya mtihani ama hii mitihani, matokeo ya mitihani waliweza kutoa yakiwa yamechanganyikiwa, anachukuaje nambari 3 mgongoni? Ha? Anachukuaje nambari 3 mgongoni kulingana na haya matokeo ya darasa la 8 ambayo waliweza kutoa yakiwa yamechanganyikiwa, mtazamaji wangu? So hapa hivi mtu mwenye tunasema kwamba ni mchapakazi, hata wewe unaona ni mchapakazi na mwenye hapendi siasa nyingi ni Kithure Kindiki, japo kile kipindi cha maandamano alijaribu kuingilia Raila Odinga, lakini Raila Odinga akamnyoosha akamwambia, wewe kijana unafaa kuwa hivi, na aliweza kusikia Raila Odinga. By the way, ametulia. Bwana Kithure Kindiki ametulia, yeye hataki kujihusisha kwenye masuala ya kisiasa hapa nchini. The best performing CS. Unampata penye shida imeweza kutokea, yuko pale. Unampata upande wa Nyayo House, upande mahala ambapo wanaundia kitu ambacho kinaitwa passport, yuko pale. Anahakikisha kwamba service zinatolewa kwa ukweli. In the past week, Chirchir was at pains to explain the third countrywide power outage in less than 6 months. The outage followed hiked fuel prices with retailing at 217 per liter for petroleum. Unaona mtazamaji wangu, Davis Chirchir hata akiwa amefuta mkia kule chini sasa hivi, mambo haya yake hayakuanza sasa hivi. Mambo yake yalianza pale ambapo anasema eti kwamba mafuta yatafika shilingi 300 per lita, ile hali Tanzania walikuwa wanauziwa mafuta kwa bei rahisi. Akadhani kwamba Wakenya ni wajinga, hawajui bei za Tanzania. Anyway, mtazamaji wangu, sitaki tukule mengi kabisa. Umeweza kusikia best performing CS and worst performing CS. Best performing CS, hata wewe ukiweza kumwangalia, is a well composed man, Bwana Kithure Kindiki. Hata kana kwamba sisi ni watu wa Azimio, by the way, let me tell you, Kithure Kindiki ni mchapakazi. Japo kuna kipindi ambapo alikuwa anajaribu kuingilia Raila Odinga akakosolewa, alisikia. Alafu ukiangalia mtu kama the worst performing CS Davis Chirchir, kazi yake ni kutusi Raila mahala popote ambapo alipo. Ha? Kama hii siku yenye baba ameweza kurefill dosa ya 17 billion na kuweza kuambia kwamba wewe na Njuguna Ndung'u ndio mliweza kuiba pesa za serikali mkaweza kuletea haya mafuta, anamtusi Raila Odinga eti kwamba Raila Odinga is misleading Kenyans. Kama baba alikuwa na mislead Kenyan, hiyo kesi imeenda wapi? Hiyo kesi kama serikali ilikuwa inasema kwamba hizi pesa ziliweza kuchukuliwa kutoka mahala kwingine, na kama wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa amedhamini yale mafuta, na kama walikuwa wamesema kwamba Mama Ann Njeri Njoroge alikuwa na kisiwa jinsi ambavyo alikuwa amenunua yale mafuta, serikali ingekuacha na hiyo kesi kweli? Serikali ingekuacha na kesi? Lakini kesi sasa hivi imepotea, haijulikani mahala ambapo ilipo. Wazo lako ni lipi? Do you agree with Tifa kwa kuweza kumpea bwana Davis Chirchir asilimia 19 mgongoni, ama alikuwa anapaswa kuweza kupewa asilimia 1? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali piga subscription, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha kukupasha matukio ya hivi punde.